Nyakati zinasonga na muda haupo mikononi mwetu, na wakati wa kurudi Bwana wetu Yesu Kristo umekaribia. Yatupasa kujiandaa na kutengeneza maisha yetu, lakini kuacha kila aina ya uovu ambao utatufanya kushindwa kuiona mbingu. Ni wakati ambao mwanadamu yatupasa kutengeneza na Mungu wetu. Na kama tunavyoona maisha ya sasa, tunaona mambo yanaendelea duniani, tunaona mahangaiko, tunaona vita, tunaona njaa. Hii inaonyesha kabisa kabisa kwamba Biblia ilitabiri na mambo haya yaliyotabiriwa ndiyo hayo ambayo tunayaona. Uongo umeongezeka, watumishi ambao si wa kweli wameongezeka. Hiyo yote ni dalili ya kutuonyesha kwamba hakika nyakati zimeenda, usiku umeenda na mchana umekaribia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii tena tuweze kushirikishana, kukumbushana tu, tunakumbushana kwa habari za ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu na atubariki na neema yake ikawe juu yetu. Sasa leo nimeona nishiriki na nyinyi kwa habari ya mchana umekaribia, usiku umesonga, usiku umeenda, mchana umekaribia. Kwa maana kwamba muda umekaribia na wakati wowote Bwana analichukua kanisa lake. Na tutasimamia Warumi 13 sura ya 13 mstari wa 11 hadi mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, naam, tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia, kwa maana sasa wokovu wetu uko karibu nasi kuliko tulipoanza kuamini. Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia. Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru. Kama ilivyo usiku na mchana, na tuenende kwa adabu, si kwa urafi na ulevi, si kwa ufisadi na uasherati, si kwa ugomvi na wivu, bali mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Amina. Na ni kitabu ambacho kati ya vitabu vya Agano Jipya na ni nyaraka ambazo Mtume Paulo aliandika katika nyaraka zake zote, tukijua kwamba ni mtume ambaye aliandika vitabu vingi hasa katika Agano Jipya. Kwa na hii ni mojawapo ya kati ya nyaraka zake ambazo aliandika. Lakini hapa zaidi akielezea kwamba usiku umeendelea sana na mchana umekaribia. Na huo ulikuwa ni ujumbe ambao alikuwa anawaandikia Warumi. Na kwa nini alifanya hivyo? Alitaka kuwatahadharisha watu Warumi kwamba ni wakati wa kutengeneza maisha yao na kuyaacha matendo ya giza. Muda umekwenda sana, wakati umekaribia, na sasa ni wakati wa kutengeneza maisha ya watu na kuacha matendo ya giza, ambayo matendo ya giza kama vile urafi, ulevi, ufisadi, uasherati, ugomvi, wivu na mengineyo, maovu mengi. Waefeso 5:11 mpaka 12, neno la Mungu linasema, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyakemea. Unaona, haya ni matendo ya giza ambayo yanatendeka kwa siri. Uasherati unatendeka kwa siri, ufisadi, ulevi, haya matendo sema ni aibu, ni aibu. Haya matendo yanayotendeka, yanatendeka kwa siri ni aibu. Na wala msishirikiane nayo matendo yasiyozaa, ni ya giza, ni ya giza. Kwa ni Paulo anaongea hapa na Warumi, na ni kwa namna gani alifanya hivyo? Ni kwa jinsi ambavyo aliweza kusema nao kupitia Hii mistari ambayo tumesema ambayo aliwaambia mambo ya muhimu sana ya kufanya. Kwanza kujua nyakati, kuweza kutambua wakati waliopo, wakati ambao ni muhimu sana kutambua muda umesonga, kuelewa majira, kuangalia yale yanayotendeka na kuangalia ni nini ambacho wanahitaji kufanya, kutenda au namna gani wanatakiwa waishi na kuyaacha yale matendo ya giza. Lakini jambo la pili aliwaambia ni saa ya kuamka kutoka usingizini, sababu muda umekwisha, wakati umewadia. Kama mtu alikuwa ni mwovu, maanake awache uovu. Sasa ninaposema kuamka kutoka usingizini, sio kwamba nililala kitandani, sasa muda wangu wa kuamka umefika. Hapana, hapa nazungumzia maisha ya kiroho. Kama kulikuwa ni unatenda dhambi, acha. Kama ulikuwa unafanya uovu wa aina yoyote, acha. Ni wakati wa kuamka kutoka usingizini, kujua kwamba haya matendo unayoyatenda sasa si matendo sahihi mbele za Mungu. Ni wakati wa kubadilika sasa ili niweze kumrudia huyu Mungu wangu aliyeniumba. Kwa hiyo ni saa ya kuamka kutoka usingizini. Kwa hiyo aliangalia sasa huu kutambua, weza kutambua nyakati tulizopo, lakini kuamka kutoka usingizini. Wewe uliyelala, amka. Ambaye bado ni mlevi, amka. Ambaye bado ni mgomvi, amka. Ambaye bado ni mwasherati, bado ni mzinzi, bado ni mwongo. Matendo yote yale ya giza, yale ya giza kuyaacha. Lakini pia akazungumzia kwamba wokovu wetu upo karibu nasi, upo karibu nasi, wala haupo mbali. Haupo mbali. Bwana wetu Yesu Kristo yuko pamoja, yuko ndani yetu. Ni sisi tu kukubali kwamba Bwana tunakuhitaji ukawe Mwokozi, Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yetu. Ndipo anapotuma Roho wake Mtakatifu akatenda kazi ndani mwetu na kutupa nguvu na ujasiri wa kuweza kushinda dhambi. Wokovu upo karibu nasi, haupo mbali, upo karibu nasi. Lakini pia usiku umeendelea, mchana umekaribia, wakati wa mwisho umekaribia. Tunajuaje? Tunajua kwamba kwa nini tunasema nyakati za mwisho. Tunaona Biblia imeandika nyakati za mwisho kutakuwa na vita, nyakati za mwisho kutakuwa na watumishi wa uongo wengi, nyakati za mwisho watu watakana wa kwao. Mambo mengi ambayo Biblia iliyaandika, na ndiyo mambo ambayo tunayaona, watu watabadili miili asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ni mambo ambayo tunayaona yanaendelea katika dunia. Hayo yote yanaashiria kwamba usiku umeendelea sana na mchana umekaribia, na mchana umekaribia. Kwa nini kufanya? Kuyavua matendo ya giza, kuyavua matendo ya giza, na kwa maana kwamba kuyaacha matendo ambayo katika hayo yanatupeleka kumkosa Mungu wetu. Katika matendo haya yanatufanya tunakaa mbali na Mungu. Tunatufanya giza ndilo linalokuwa linatuzunguka. Yanafanya tunashindwa kutambua Mungu wetu yale anayotaka ndani ya maisha yetu. Lakini pia atuambia tuvae silaha za nuru. Tuvae silaha za nuru. Silaha za nuru, kuenenda kwa adabu, kumvaa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye mwenye kutupa ile nuru. Tunapomruhusu huyu Bwana wetu Yesu Kristo achukue nafasi, huyu Yesu Kristo achukue nafasi ndani ya maisha yetu, anatupa ile nuru. Kwa hiyo tunavaa na tuwezesha, tunavaa yale matendo ya nuru, matendo ambayo katika hayo tunampendeza Mungu, matendo ya upendo, amani, furaha. Nasema matendo ya Roho Mtakatifu wa Galatia 6 ametuambia furaha, amani, utu wema, upendo, vitu kama hivyo. Tusiangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Mwili ni wa hapa duniani, mwili hauendi popote. Mwili ni vazi ambalo limehifadhi roho zetu. Sehemu yake ni hapa duniani. Roho ndio itakayotoka kwenda mbinguni, na roho ndio itakayosimama katika kiti cha hukumu kuweza kujibu yale matendo tuliyotenda. Kwa hiyo tukiusikiliza mwili, mwili utatupoteza kwa sababu mwili unatamani. Roho iko radhi, roho inampenda sana Bwana, inampenda sana Mungu. Lakini mwili ukiishinda roho, matokeo yake yale matendo ya mwili ndio yanayochukua nafasi. Ndio yanayochukua nafasi. Kwa hiyo tunajifunza nini? Tunajifunza kwamba ni wakati ambao wa kuweza kutambua nyakati tunazoishi, kutambua majira, kutambua kwamba nyakati hizi ni za mwisho, nyakati hizi ni za mwisho, yatupasa kugeuka, kuziacha njia zetu mbaya, kuyaacha matendo ya giza, Kumuishi Bwana wetu Yesu Kristo, kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, kuhakikisha huu mwili unamtii Kristo, kupitia neno la Mungu huu mwili ukatengenezwa, ukabadilishwe, tukaishi maisha ambayo yanampendeza na kumtukuza Mungu wetu, tukiacha yale matendo ambayo yanatufanya tunakuwa mbali na Mungu wetu, yale matendo ya giza. Ni wakati ambao mimi na wewe sasa kutambua wokovu upo karibu nasi. Sasa ni wakati wa kuendea, ni wakati wa kumtafuta huyu Kristo kwa nguvu zote. Ni wakati wa kuhakikisha, nasema ufalme wa mbinguni unatekwa na wale wenye nguvu. Wale wenye nguvu ndio wanaoteka, sio watu ambao ni legelege, sio watu ambao ni wenye nguvu. Anaposema wenye nguvu ni nguvu za kiroho. Nguvu za kiroho ndizo ambazo zinatuwezesha kuweza kuyafanya yale yaliyo mapenzi ya Mungu, na mwisho wa siku tukaweza kufanyaje? Kuuteka ufalme wa mbinguni, kama neno linavyosema, wale wenye nguvu ndio wenye fanyaje? Wenye kuweza kuuteka ufalme wa mbinguni, kuwavua yale matendo ya giza, kuyachana nayo, lakini kuvaa silaha za nuru, kumvaa Bwana wetu Yesu Kristo, kuenenda katika adabu, kuweza kuhakikisha maisha ambayo tunaishi, njia ambazo tunaenenda zinamtukuza Bwana wetu. Nyakati zimeisha, tuko katika nyakati za mwisho. Kama ni mzinzi acha, kama ni mwongo acha, Chochote ambacho ni kinakutenga na Bwana wetu Yesu Kristo, chochote ambacho kinatuweka mbali na Mungu, kukiacha, kuyaacha, kuyavua yale matendo ya giza yote na kuvaa yale, kuivaa nuru, kumvaa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye ndiye nuru halisi, atupae nuru kila mtu anapoingia ndani ya maisha yake. Kumruhusu Bwana wetu Yesu Kristo aingie katika maisha yetu, ageuze, abadilishe kile kilichopo ndani mwetu, atuuishe na kututengeneza upya kupitia Roho yake Mtakatifu, kutupa nguvu ya kuweza kushinda, kutupa nguvu ya kuweza kushinda dhambi, kushinda matendo ya giza, kutenda katika matendo yale yenye kumtukuza yeye. Lakini mwisho wa siku, wakati unapofika, wakati ambapo unapofika ni wakati ambao unaweza kufanyaje? Kufurahi pamoja naye katika ufalme wa mbinguni, kwa sababu nimeruhusu Roho Mtakatifu akafanya kazi ndani mwangu na kuniuisha, nimeachana na ile matendo ya giza. Kwa hiyo mchana umekaribia, ni wakati wa kujiandaa, kuangalia maisha yetu na kutengeneza na Bwana, ili siku inapofika tusiachwe, tusiwe miongoni mwa wale watu ambao wameachwa, bali tukafurahi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Safari yetu ya duniani isiwe ni bure, bali safari yetu ya duniani ikatupelekea kufurahia pia ufalme wa mbinguni. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninakutukuza. Sante kwa hili neno na kwa damu yako takatifu nafunika na kila anayesikia. Sante Mungu wa milele, mtakatifu wa takatifu, katika jina la Yesu Kristo ninaomba nikikushukuru na kuamini. Amina.